Kama uko na wako leteni tumuone. Bwana Spika, wacha niongee kwa mada ya Ojwang. Nasikia watu wanauliza eti mbona baba hakuenda huko? Hata mimi Matiang'i hakuenda huko, si baba peke yake. Ile ni mazishi ambayo ni ya vijana, na saa hii sisi kama vijana hatusikii mambo ya baba, tunasikia mambo ya vijana kama Babu Owino. Baba aende kwa mazishi ya wazee. Sasa imefika wakati Kenya kila mtu anaenda mazishi ya rika yake. Kwa sababu gani, Bwana Spika? Hakuna mazishi ya vijana, tunataka wazee. Sababu sisi 2027 tunataka kuongozwa na kijana anaitwa Matiang'i. Huyo tu peke yake. Na sisi kama vijana tulikuwa huko tukiwakilisha kijana mwenzetu anaitwa Dr. Matiang'i. Sasa kama ni mazishi, baba anataka uhudhurie, ngoja wazee wakufa aende huko. Sisi saa hii Kenya tumeamua ni vijana tu, hata kwa furaha ni vijana tu. Saa hii hata harusi hatutaki kuona wazee, wangoja harusi zao wafanye na vijana tufanye harusi zetu, kwa sababu tumegundua hii Kenya wazee wanatutumia vibaya sana. Unataka watu wakufe eti ndio ukuje mazishi? Hatukutaki. Endeni mazishi ya wazee, vijana waende mazishi ya vijana. Mimi nataka niambie vijana, na nikiwa hapa kutoka Jacaranda, saa hii mmetimiwa kijana shupavu sana, anaitwa Dr. Matiang'i. Huyo tu ndiye atanyorosha hii Kenya. Na kama unanungunika nungunika hapa, wewe ngoja 2027 tukuonyeshe. Bwana Spika, wacha nikumbushe watu hapa. Hii mambo ya kupiga kelele hapa hii itaisha kwa Matiang'i hii. Mimi nawaambia haki ya Mungu sifichi. Hii kelele malizeni wakati wa Ruto. Wakati wa Matiang'i ni kunyamaza, kama si hivyo viboko. Sisi Bwana Spika, sisi saa hii tumejua kuwa watu wanacheza cheza na president hapa. Bwana Spika, mimi naonea William Ruto huruma sana, hata kama simpendi, hata sitampigia kura. Na mimi nataka niambie vijana, tafadhali, Matiang'i atakapoingia, mimi niwaambie for free hapa, nataka order. Number one, sitaki mambo ya Matiang'i must go. Hiyo malizeni wakati wa Ruto. Namba mbili, wakati wa Matiang'i hakuna handshake. Mtu wa handshake tunatuma na William Ruto nyumbani. Sasa kama mimi naambia watu wa kumi bila break for free, kama mtakuja saa hii haki ya Mungu, nyinyi watu wa kumi bila break, na sana sana watu wengi kutoka Nyanza, mimi nitawafungia mlango na sijui mtaenda wapi. Mimi na nawashangaa na nyinyi hapa. Kujeni kwa Matiang'i tutafute serikali. Thank you very much.
Ati time sisi kama wananchi tuko katika kilio na uchungu iko juu, presha iko juu, wananchi wamechoka na wewe. Tunangoja 2027 lakini iko mbali, tukutoe kwa kiti. Baadhi ya Wakenya wenzetu wamechoka sana, on Monday watakuwa kwa maandamano kukutoa hapo. Wakenya, ile namba yenye mlikuja nayo mkuje mara hivyo mara tatu. Ile njia ya Thika Road nataka ijae mara tatu na ijae kila mahali. Hatutaishi tukidanganywa na wanasiasa, hatutaishi tukiabdakiwa na wanasiasa, hatutaishi tukiuliwa na wanasiasa na tunanyamaza tu, kwa sababu ni sisi ndo tuliwachagua na ni sisi ndo tuko na nguvu ya kuwatoa. Menye amekusaidia bado ako na nguvu ya kukufanya ukuwe maskini.
Akiona kama umemea kiburi. Kwa hivyo kama umepewa kura, usimee kiburi. Mea kiburi after umefanya kazi yako. Kwa hivyo wananchi, muendelee kukaa kidete na msidanganywe na mwanasiasa yote. Ukiona mwanasiasa anakuwa heckled, kuna reason kwa nini amekuwa heckled. Kwa sababu sio kila mwanasiasa ana qualify kuwa heckled. For example, kama hii ya Gladys Wanga alikuwa ende kwa maandamano ya Albert Ojwang. Watu walimuheckle sana na akatolewa mbio. Hawakuwa wanamtaka kwa hiyo mazishi. Kuna reason. Either yeye anaabudu serikali na afanyi kazi yake ama anatusi wananchi. Babu Owino alienda kwa mazishi Albert Ojwang na akakaribishwa kabisa. Na Babu tu ndio kiongozi ambaye anasimama na wananchi 100%. Huo ndio kiongozi ambaye naweza sema hadi amequalify kuwa president. Mr. Speaker, nikimalizia. Kwa hivyo wananchi, muendelee kusimama na viongozi ambao wanawasikiza na wanafanya kazi ambao walichaguliwa wafanye. Msipangwe na kiongozi yoyote kama yeye ni failure, hata kuwe ni kingpin wa wapi. Kwa hivyo viongozi, mfanye kazi yenu na Ruto ujipange. On Monday unakujiwa kama kawaida. Hawaku manage kukula lunch. Lunch watakula na kama itakuwa kibahati mbaya sapa itakuwa binguni. Lakini lunch ni sure bet. Asanteni.
Mimi ni supporter kamili wa Right Honorable Raila Amolo Odinga. Shida yenye tunapitia hapa Kenya haikuanzwa na Dr. William Ruto. Shida yenye tunapitia kama Wakenya ilianza na wakati wa Moi, ikakuja kwa wakati wa Kibaki. Hiyo shida tukaipigia kura 2007, tukasema Kibaki aende, akakatalia kiti, akapatia ndugu yake Uhuru Kenyatta. Hiyo shida ikakuwa transferred mpaka kwa hii uongozi ya William Ruto. William Ruto amejaribu kama mwanaume kurectify shida yenye ilipitizwa na hao viongozi wa kwanza mpaka saa hii. Amejaribu kung'oa makosa, amejaribu kuleta usawa katika nchi ya Kenya. Ndio maana leo tunaweza ona Mjaluo akibeba docket ya finance, tunaweza ona Mluhya akibeba docket ya cooperative.
Kumbuka runinga ya Tinga TV itakuwa live.
Lazima tutoe shida, tuwache kuzunguka zunguka kwa shida hivi.
God bless you. Mumekaribishwa wote.
Shida sio William Ruto, shida ni hiyo uongozi mbaya yenye alipata.
Maji mazuri, consolation, prophecy nyote mumekaribishwa.
This trillion debt yenye iko kwa treasury right now yenye Wakenya wanasuffer.
Ibada itafanyika kesho tarehe 6 kanisani, nyote mumekaribishwa.
Kenyans, we are going angry, not because of William Ruto, because the debt kept on recycling itself through government, from government to government.
Karibisha jirani, karibisha ndugu.
Saa hii tunapigania na mnaona saa hii IMF ilisema Kenya imetoka from 7% imekuja 5%. It means we are positively going. Tunaipunguza, na tukipunguza shida ya Kenya, lazima Wakenya waumie kidogo. I know by 2027 Wakenya watakuwa wanashiba, vijana watakuwa na kazi, health sector tutakuwa tumenyorosa, manyumba tutakuwa tumejengea kila mtu. Shida sio President William Ruto. Na mtu mwenye anadhani ati Ruto ataenda 2027, hiyo ni ndoto ya mchana. 2027 Ruto atatoka kwa gari na Raila Amolo Odinga atakuwa juu ya gari. Tukileta usawa katika hii nchi, nyinyi mnacheza ati Natembeya, ati Gachagua. Gachagua mkabila wa mwisho anaenda kudanganya Waluhya huko. Waluhya wanajua mahali wanapiganga kura and they are voting there to salvage this economy.
Niambie ukweli. Watu wa serikali.